Waraka kwa Warumi sura ya 3 mstari wa 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure. Mstari wa 24, kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Bwana Yesu asifiwe. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wote, lakini wanahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Tuko pamoja. Warumi sura ya 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amina. Punga mkono pale ulipo sasa, mwambie mwenzako, sikiliza.
Sikiliza.
Kila mtu anapenda haki.
Amen. Amina.
Kila mtu, wote wanapenda haki.
Amina.
Haki ni kitu cha msingi, na ndio maana kuna kitu kinaitwa haki za binadamu, kwa sababu pasipo haki kuna vitu ambavyo watu watavipoteza, lakini haki yao kumewekwa vitengo mbalimbali, yamewekwa mashirika mbalimbali, lakini pia ziko sheria za kitaifa na kimataifa ambazo kazi kubwa ni kulinda haki za binadamu.
Amina.
Wana haki, kila mtu ana haki ya kuishi. Anaweza kawa maskini, lakini uhai wake ni haki. Huwezi ukamwondolea, huwezi tukatoka huko ukasema na kuua, iko haki itamlinda. Huwezi ukatoka huko ukavamia duka lake, hata kama ni kibanda tu, ana haki. Huwezi kamwambia nataka mke wako huyu, naondoka naye, nampenda. Huwezi, ana haki ya ndoa. Kwa hiyo ziko haki ambazo watu hata kama sijui akitendewa atatetewa tu, kwa sababu ana haki. Uhai wa mwanadamu ni haki yake, hata kama ni kichaa ana haki ya kuishi. Huwezi ukamwambia unachafua uso wa nchi na kutoa, huwezi, utafungwa. Ndio maana anasema usichukue sheria mkononi. Hata ukikosewa ukaibiwa, lazima upeleke mahali pa sheria, kwa sababu ziko haki. Pamoja na huyu ni mkosaji, ana haki. Pamoja umemkamata, lakini ana haki. Pamoja umekimbia, ana haki. Haki zitamlinda. Wewe ukachukua uhai wake. Haleluya, haleluya. Mwanadamu alipoteza haki zake, pamoja na kuhitaji kuishi, alipoteza haki zake. Kila ambacho Mungu angesimama amtetee wakati anapokuwa anaonewa, kilinyang'anywa kwake. Vile viwango vyake vya kuishi na Mungu viliondoka. Maisha ya Mungu kwake yalitoka, akaishi maisha yake. Kibali cha kutetewa na Mungu kikaondoka. Mungu akajitenga, Mungu akajitenga pamoja na haki ambazo Mungu amemuumbia kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akapoteza haki kwa sababu ya maisha aliyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Unga mkono pale ulipo nikusikie, na upige kelele itoshe nikusikie. Akapoteza haki, Mungu akamuacha.
Ulinzi wa Mungu ukaondoka, wanadamu wakafanya yaliyo maovu machoni pa Mungu, wakafanya mabaya machoni pa Mungu. Hakuna hata mwenye haki mmoja aliyeonekana. Viwango vilipungua, maana kushindwa kuwa na haki ni kukosa kiwango cha Mungu kutenda kazi kwako, ni kupungua geji, ni kushuka, ni kuwa chini ya standard ya Mungu. Inaitwa kukosa haki. Kukosa haki maana kuwa chini ya mahali ambapo Mungu hawezi kutokea. Hata ukiliita jina lake hatokei, hata ukimhitaji aji, hata ukimtaka hawezi kuonekana, kwa sababu kuna kitu hakipo kwako. Kuna kitu ambacho kinamuunganisha mtu na Mungu, hakikuwepo, ile haki hakuwepo. Nafasi ya Mungu kutenda mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu yakaondoka. Bwana akanyamaza kimya, lakini moyo wake ukawa haujatulia, maana anamtaka mwanadamu, anapenda mwanadamu. Mungu akutulia, Mungu akupata utulivu, kwa sababu mwanadamu ni sura yake. Pamoja na kwamba hana haki, Mungu akataka mtafute tena. Mungu akaona lazima aongee naye tena, kwa sababu Mungu anapenda kuongea na mwanadamu. Mungu hapendi kukaa peke yake, amewekeza maisha yake ndani ya mwanadamu. Haleluya, haleluya. Mungu akaandaa haki yake ambayo itamfanya mwanadamu awe na haki. Kiwango alichopungua, kiwango ambacho hajafika, ile standard hajafika, Mungu akaandaa, akaona aliposhindwa mwanadamu anapofahamu, aliposhindwa Mungu anapofahamu. Mungu anafahamu unaposhindwa. Mungu anafahamu udhaifu wako. Mungu anafahamu tabia yako, anataka kusaidia. Anafahamu umepungua. Mungu akajua ulimwengu umepungua, anahitaji kufanya jambo, kwa sababu ni Mungu wa wote wenye mwili. Akataka afanye jambo hata kwenye viwanja hivi, anataka kufanya jambo. Mungu anataka kufanya jambo lile ambalo halikufanyiwa. Bwana yeye anataka kutembea. Biblia inasema itatembea katikati yao. Mungu atatembea katikati ya maisha yako. Kuna mahali pa kutembea, kuna mahali Mungu apite ili ayanyoshe mapito yako. Mungu akatafuta njia. Kama hivi leo hii anatafuta njia, amekuja hapa ili aipate njia kwako. Hata kama njia imefungwa, ataitafuta. Maana yeye ni njia ya kweli na uzima. Yesu ni njia ya kweli. Yesu ni njia ya uzima. Hata kama umekosa njia, atakufanyia njia. Hata kama kuna njia, ataifanya jioni ya leo. Kikubwa, jenga imani na uisikilize sauti yake. Maandiko yanasema Warumi 3:23, kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hawana kiwango, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wamepotoka. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu anaiachilia haki bure kwa njia ya Yesu Kristo ili aweze kuziacha dhambi zilizotendwa na wanadamu. Haki ya Mungu kazi yake ni kuiondoa dhambi iliyotendwa na mtu. Hicho ndicho ambacho kilishindikana. Mwanadamu asingekaa bila dhambi. Dhambi ilikuwa ni maisha yake. Aliamka mwenye dhambi, alilala ni mwenye dhambi, aliwaza dhambi, aliongea dhambi, alipanga dhambi. Lakini Yesu Kristo ni haki ya Mungu ambayo imeachiliwa bure, imeachiliwa bure kwa mwanadamu, ili mwanadamu ahesabiwe haki bure. Haki ya Yesu ni kuambia watu wamekwisha Kusamehewa. Haki ya Yesu ni kuwatangazia waovu kwamba hawana uovu tena. Haki ya Yesu ni kuambia wale majambazi kwamba hamjawahi kuiba tena, wale wauaji kwamba hamjawahi kuua. Hiyo ndiyo haki. Mungu anakileta kile kiwango kifike kwenye kiwango cha kumpendeza yeye, na hiyo ni kazi ambayo Mungu ameifanya ndani ya Kristo Yesu, ameweka ndani ya Kristo Yesu. Kristo ni mwisho wa sheria. Yaliyotendwa bila kujua, ukisha kujua yanaondolewa. Hakuna magumu yanaondolewa, hakuna mazito yanaondolewa kwa njia ya neema, kwa imani yanaondolewa. Ukijitahidi kwa sheria hautatoka, ukisema naacha hautaacha. Sheria haiwezi kutoa dhambi, sheria haiwezi kusababisha tabia yako inyoke. Sheria imetenda kazi ikashindwa. Panatakiwa neema ya Kristo Yesu. Neema ya Kristo Yesu ni dawa ya kumsaidia mwanadamu aweze kufunguliwa. Mwanadamu akisha kuipokea neema kwa imani, anasamehewa dhambi zote, kana kwamba hajawahi kufanya, kana kwamba hajatenda, kana kwamba amezaliwa hivyo, hana hatia tena. Mungu amhesabia hatia tena, amemwona ni kiumbe kipya. Mambo ya kale yanapita, mambo mapya yanaanza kuonekana, tabia mpya zinaonekana, maneno mapya, mazungumzo mapya, wazo mapya yanaonekana, utendaji mpya unaonekana, mwenendo mpya unaonekana, tabia mpya zinaonekana, ya kale yanapita. Nini kinachofanya neema inayookoa yaweza kusababisha tabia ya mwanadamu ibadilike? Jioni ya leo iko neema inayotenda kazi. Jioni ya leo iko neema ndani ya Yesu. Yesu ni neema ya ulimwengu. Kwa njia ya imani waweza kupokea msaada. Kwa njia ya imani ulipofungwa waweza kufunguliwa. Mateso yako yaweza kuondolewa kwa sababu neema yake imefunuliwa. Inakataza watu wote kufanya ubaya na tamaa zote za dunia. Neema ya Mungu ndiyo inasaidia watu watende mema. Yesu ni neema ya ulimwengu. Yesu ndiye neema peke yake. Ulimwengu hauwezi bila neema yake. Neema ya Yesu ndiyo tabia yake. Jioni ya leo kubali ya kwamba maisha kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Chukua mambo mapya, chukua viwango vipya. Yesu anatamani ujue neema yake na nguvu yake. Neema kazi yake kukuleta karibu na Mungu, ndiyo neema. Kama ulikuwa mbali, inakuvuta na kuokoa. Mungu anakuona kwenye usahihi, kwenye neema. Mbali na hapo huwezi kukutana na Mungu, maana neema ni Kristo mwenyewe. Unapoipokea neema, Mungu anakuona, Mungu anajua umegeuka, umebadilika, sio yule tena. Hata kama bado uko duniani, lakini sio yule tena. Umebadilisha, umekuja kwenye sura ya Mungu aliye hai, wala sio unaishi, ni Kristo ndani yako. Na uhai ulio nao sasa unakuwa sio wa kwako, ni uhai wa Mungu atupaye uhai. Yeye ndiye atupaye uhai, yeye ndiye atupaye uhai peke yake, yeye ndiye atupaye uhai. Hey! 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 Wakala wa soko la materia, yuko Mungu abadilishaye na kazi zake hazibadilika.
Simama hapa, akasimama. Injili peke yake. Injili pepo wanaiogopa. Injili wachawi wanaiogopa. Ni uwezo. It is the power of God. Ni uwezo. Injili sio mazungumzo, ni kanuni ya mbinguni. Hey, hey. Injili sio mtu aongeaye. Injili ni Mungu anaongea na wanadamu. Ukisikia injili Mungu ameshuka. Kama Mungu hajaongea miaka, kwa injili anaongea. Hata sasa kwa Mungu anaongea. Anataka wote waliokata tamaa wageuke, wajue lipo tumaini pekee. Yesu ni majibu ya mwanadamu, haikanushike Katoliki. Yeye alikuwa yupo na amebeba dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye awezaye kusamehe dhambi na kuachilia makosa ya kwanza. Nataka nikwambie, makosa ya kwanza sio makubwa kuliko neema ya Kristo. Neema ya Kristo ni kubwa kuliko tabia yako ya kwanza. Neema ya Kristo ni kubwa kuliko matendo yako ya kwanza. Neema ya Kristo ni kubwa kuliko dhambi zako za kwanza. Hazihesabiwi tena, hata zingekuwa nyekundu, hata zingekuwa mbaya, hata zingekuwa umehukumiwa, lakini Yesu yupo hapa kwa sababu Bwana anasema, haleluya, haleluya, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi, dhambi isipoachwa haiwezi kumwacha mtu mpaka aende kaburini, mpaka imwangamize, mpaka imtoe roho, mpaka imharibu, kwa sababu kazi ya dhambi ni kumwaibisha mwanadamu. Tangu mwanzo dhambi inaua, ndio kazi yake, lakini neema ya Yesu inahuisha. Kwa kazi ya dhambi ni kuua, maana mshahara wa dhambi, mshahara maana yake malipo, malipo, kila ambacho unakataa kukiacha, lakini Mungu amesema acha, mbele yake kuna mauti. Mimi sijaleta mauti, lakini nakwambia mshahara unachokifanya lazima kina malipo. Kila pandacho mtu lazima atavuna. Unachopanda kwa mwili utavuna kwa mwili, unachopanda kwa roho utavuna kwa roho. Hakuna atakayepanda asivune, na kila mtu atakula matunda ya mapando yake. Nimekuja hapa na kumleta Yesu ili ang'oe pando lile, maana kila pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe. Tabia ambayo Baba haitaki lazima ing'olewe. Maisha ambayo Yesu hayataki lazima yang'olewe. Kazi ya Yesu ni kung'oa kilicho kibaya, ni kung'oa mabaya, ni kung'oa matatizo, ni kung'oa uasi, ni kung'oa maisha mabaya, ni kung'oa dhambi. Achia moyo wako. Yesu anapotembea moyo wako uwe peupe, maana Yesu karama yake ni uzima. Palipo na mauti atapanda uzima, maana karama ya Mungu ni uzima wa milele. Utapata uzima wa sasa, utapata uzima wa milele. Ndicho nimekuja nikwambie, Yesu amekuja na uzima tele, uzima wa milele. Haikanushiki, huwezi kupinga. Ndivyo Mungu amesema, ukitenda mema utapata mema, ukitenda mabaya, ukitenda mabaya utapata mabaya. Lakini tenda mema, fanya mema. Unanisikia? Fanya mema, fanya mema, maana mshahara upo. Hatutaishia hapa. Kila mtu atakwenda mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kiti cha hukumu, ili atoe hesabu ya mambo yanayofanya katika mwili. Kama ni mabaya, alipo mabaya, na mabaya ni hukumu ya milele, jehanamu ya moto. Hiyo sio mazungumzo wala sio maneno, Ni moto wa hukumu ya waovu. Leo hii nisikilize, sijaja kukutisha na jehanamu, lakini hiyo ndio hukumu ya waovu. Unaposikia ujue hautaishia hapa, hata ukifa iko siku utafufuka kwa uharibifu, iko siku utafufuka, lakini si kwa mwili wa utukufu, maana sote tutafufuka. Waovu watafufuka, lakini kwa uharibifu, miili yao tayari kwendea hukumu ya mwisho, hukumu ya moto. Wala hutajadili na ndugu yako, hata rafiki yako, hata kushauri, maana mshauri wa mwisho ni Injili inayokupa neema. Mashauri mengine yanakufaa kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uchumi, lakini kwenda mbinguni lazima kutana na Injili, lazima kutana na mhubiri,